Hii ndio kama hii ya ndugu yangu huyu Bwana Muchai. Walianza kidogo namna hii ikafika mpaka kawa ni Molo Line ambayo ni national brand. Si ni kitu mzuri? Heko sana sana sana. Inawezekana. Mimi husema kila mara ati tunaweza. Wakati walipokuwa wanapigania uhuru, walisema tunataka mabeberu watoke ili sisi kama Afrika tujikomboe, tujitawale, tupigane na maadui wetu matatu makubwa: ugonjwa, ujinga, umaskini na wanne sasa tunaweza utawala mbaya ya kidhuluma na kimabavu. Haya ndio yalikuwa ni maadui, wakapigana mpaka mzungu ametoka. Tena naona katika wimbo wetu wa taifa tunaanza kusema Mungu bariki nchi yetu ya Kenya, haki iwe ngao na mlinzi, tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. And God bless this land of ours. Justice be our shield and defender. May we live, dwell in unity, peace and liberty. Plenty be found within our borders. Katika Biblia, nchi ile ambaye kuna plenty ndani yake, ambaye iko plenty ndani yake, ni nchi gani? Nchi gani? Si Canaan, sio? Waanzilishi wa taifa letu walikuwa wanataka Kenya iwe kama Canaan. Sio Raila ndiye amesema katika wimbo wetu wa taifa ati plenty be found within our borders. Lakini hiyo plenty hailikuwa haitaanguka kama mana kutoka mbinguni. Hiyo plenty ilikuwa itazalishwa na jasho letu kama Wakenya. Kwa hiyo lakini baada karibu miaka 60 sasa tangu tupate huru, wale maadui bado wako, bado wamo. Ugonjwa iko mingi, umaskini imejaa, kutojua vile vile imejaa, kwa sababu ya hatujafuata ile mwelekeo ambao walikuwa wanataka wale waanzilishi wa taifa letu. Hatujafuata ni kwa sababu hatujapatia watu wetu fursa ya kutosha. Ndio sababu tunasema tunataka kubadilisha ili kila mtoto ambaye anazaliwa kwa taifa letu, wazazi wawe na pesa hawana pesa, anapata elimu sawasawa kuanzia nursery mpaka chuo kikuu akiweza. Na vile vile tunasema ati wengine wanalala na njaa, hawana njaa, hawana chakula. Hapa pale mko hapa, hii Elburgon hapa. Mimi nilikuwa nakuja hapa nikileta ndugu yangu mdogo alikuwa anasoma hapa, ameshinda. Alikuwa anasoma hapa. Hapa ilikuwa imejaa misitu yote eneo hii. Ilikuwa ni forest kila mahali. Maanake hizi commercial forest hizi inatakikana kama imekomaa inavunwa, alafu na nyingine inapandwa, ama sivyo? Ilikuwa wakati hiyo ilikuwa imejaa, imewekwa kila mahali, kwa miti mingi mingi mingi. Lakini sasa unaona si vile ilikuwa. Mimi nimeona hapa wakati hiyo kwa sababu ya usimamizi mbaya. Lakini sasa kama iko msitu ambaye imekomaa, natakana watu wapewe fursa ya kwenda kuvuna. Ufukara imejaa hapa, na wengine naishi Kenya. Elburgon sasa imekuwa ni nchi, mji ambaye kuna ufukara mingi. Hapa zamani watu walikuwa naishi hapa walikuwa watu ambao wa juu juu Afrika, hata Waafrika walikuwa wako na mali mali, wengine walikuwa wanafanya kwa wazungu na kadhalika.
Lakini sasa utakuta hapo ndani ya Elburgon Town mahali kama inaitwa Kasarani, ufukara zimejaa huko, zimejaa huko, sio? Watu warundikana warundikana, na hakuna kazi, hakuna chochote. Hiyo haya yote tunasema hatutaki kuona kaka katika taifa letu. Waanzilishi wa taifa letu walikuwa hawataki haya. Tupigane na ufukara, umaskini. Wengine kama ni tafute mahali wengine wapewe mahali ya kwenda kukaa kama eka 5,000 wawe settle sawa sawa. Sisi tunataka kuleta mabadiliko kamili. Nilipokuwa na Kibaki tuliketi chini na wataalamu na tukachora inaitwa Ruwaza 2030, Vision 2030. Hiyo Vision 2030 ilikuwa kutoa Kenya katika hali ya ufukara mpaka kwa hali ya utajiri by year 2030. Sasa tuko kwa 2021, imebaki miaka 9 peke yake. Miaka 9 peke yake. Tungekuwa tumefika pale. Ni sababu tukaleta ile inaitwa flagship projects ya kuinua uchumi yetu. Tukaleta mambo ya SGR, tukaleta ile bandari ya Mombasa, special economic zones, tukaleta tourist resort cities katika the ICT city na kadhalika. Zingine zimekwama. Mwingine anaongea kama sasa yeye ndio anataka kugundua mambo, ajue kwamba iko tayari. Anaongea kwa uchumi ati yale mpango yote iko, ile ambayo haiko ni implementation peke yake. Kama una implement, tulipokuwa na Kibaki, naambia yeye hii na hii na hii na hii, anaambia mimi sawa sawa tufanye, na inafanyika. Lakini kuliko demokaya, ugonjwa tena kubwa ambayo tuko naye ni ugonjwa ya ufisadi. Papa papa, ile shamba amenyakua, sijui papa ile nini, sijui amejua hoteli pale, basi ni wapi ile helikopta amenunua ile kadhalika. Alafu anakuja kuambia wewe yeye ni maskini, yeye ni maskini kama wewe. Hiyo ni haiwezi kusaidia sisi. Sisi tunasema tunaweza kubadilisha na inawezekana, na inawezekana tukishikana pamoja. Juzi nilikuja hapa Nakuru, nikakuja kuzindua pale kile ambacho inaitwa Azimio ya Umoja. Nilikuja hapa Nakuru kwa sababu Nakuru hapa ndiyo center ya Kenya. Tangu zamani kiherehere ya siasa ya Kenya ilikuwa ni hapa Nakuru. Ndio sababu nilikuja hapa kuyazindua. Ati msafara imeanza hapa kuleta Wakenya pamoja. Maanake tusipounganisha Wakenya, maanake unaona ile wimbo wetu nasema tukae na kwa umoja, amani na undugu. Hiyo tusipokuwa na hiyo umoja hatuwezi kujenga taifa letu. Hatutaki kusema ati huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mkale, huyu ni Mjaluo, huyu ni Mluhya, huyu ni Mkamba, Turkana, ati Mjikenda, yote ni Wakenya. Hiyo ndio Mwalimu Nyerere alifundisha wale wa Tanzania. Kule ukimuuliza mtu ati wewe ni kabila gani, atakwambia wewe ni Mkenya. Hatutaki sema, mtu anasema ati amani ni haki yako. Kila Mkenya ana haki ya kuishi mahali popote katika Kenya bila idhini ya mtu mwingine. Pale wewe iko. Usisema ati usipofanya namna hii wewe utaona nitachoma nyumba yako itachomwa na kadhalika. Hiyo hatutaki. Tunataka Wakenya wote wawe wanaishi pamoja kwa njia ya amani. Hiyo ndio mimi nataka Kenya, mimi nataka. Mimi niko hapa kwa sababu nataka turithisha Kenya mpya kwa watoto wetu.
Nataka watoto wetu wakishasoma vilevile wapewe fursa ya kupata kazi ya maana. Hiyo ni kitu nchi ya China imefanya. China ilipatia watu yao elimu sawasawa. Walipopata watu yao elimu sawasawa, baadaye wakafungua uchumi yao. Sasa watu wafadhili wakaona kama China ni mahali pazuri ya kutengeneza bidhaa huko. Utakuta makampuni makubwa kubwa yale magari kama Mercedes, Toyota, Ford, Peugeot, Volvo, wote wako China. Wanakuambia wewe ya kwamba unaweza kutengeneza Mercedes kwa bei ya chini zaidi China, alafu waharishe ubebe ulete Ujerumani. That is what is happening. Na ndani ya miaka 30 China imetoa watu milioni 300,000, 300 million people from poverty to prosperity. Inawezekana. Kama China inaweza kufanya hayo, sisi tunaweza kutoa hata watu milioni 20 kutoka katika ufukara mpaka kwa hali sawasawa. Lakini sio kama unawaambia hao ati kazi ni kazi. Hata kazi ya chura ni kazi. Kazi iwe kazi ya maana. Kwa hivyo mimi pale mimi nimekuja, mimi nataka tu, sitaki wafuasi, nataka washirika. Tunaenda pamoja kama washirika, sawa sawa. Tunaenda ili tupende tunyonge hii, sawa sawa. Nyinyi hapa mnasema, Wakikuyu wanasema ati ngare itaguo ni mundu na udhoniwe. Mimi ni mdhoniwa, sio? Nimekuja kwa dhoni. Tuende pamoja, tuwe ishiwi. Mko tayari? Asanteni sana, Mungu awabariki.